Ambao ukiona mtu amekaa hapa kwenye hiki kirikuu, hii siti ndio maana ina leather huko, yaani lazima atakuwa na madini na ana jambo jema ambalo linaweza wewe ukaliiga, alafu tukaweza kwenda sawa kiro safi. Na Kassam ambaye katujia na mbwembwe, ungefaa sana kwenye video ya CHIBONGE officer. Ile T ungefaa mle ndani.
Ah,
Maana leo tumechanganya kidogo, tunapata baraka huku tunapata mziki wa kidunia. Fresh kilo safi. Kassam, niambie mzee, imekuwaje?
Kama
Mia mia.
nalipokea kwa sababu lazima kuuliza na raha ya swali ujibiwe.
Wewe ni mtu wa Tanga?
Hapana, mimi ni Mzaramo.
Haya, twende. Kwa nini ufananishwe naye?
Kwanza katika sauti ni siri ya Mwenyezi Mungu ambayo mwenyewe kaiweka. Sana sana baba mkubwa afanana na sauti ya kaka mdogo. Kwa mimi siamini kama ni Sheikh kumwiga wala siamini kama yeye Sheikh kuniiga. Pia mimi nimeanza muziki, naamini yeye alishaanza pia muziki lakini kwa sifahamu alikuwa anafahamu. So kitu ambacho kilichokuwepo tu ni aina moja ambayo muziki unafanya. Anafanya Baibuda, anafanya Baibuda, kwa Baibuda ndio muziki Arabic style wanasema. Kwa sasa ukuta Arabic ina principles zake, sasa na R&B unabidi uwe na tone fulani au ufanye kitu fulani uwe hivyo. So imetokea sauti yangu na yake zimemetisha, lakini kwa mtu ambaye kule anajua muziki na mtu ambaye anafuatilia kule muziki akisikiliza na akacompare, bro, si yani tofauti sana.